Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba. Roho Mtakatifu ni nafsi ya ngapi? Ya tatu ya Mungu Baba. Mungu ni mmoja, lakini ana nafsi tatu ambazo tunazifahamu, lakini kwa ajili ya faida ya kwenda pamoja nizitaje tena, baadaye tuendelee pamoja. Mungu ni mmoja na nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni nafsi ya Mungu Baba, na ya pili ni Mungu Mwana. Naanzia huko kwenye msingi, nisingenyofoa tu Roho Mtakatifu. Nataka nianze kwa Mungu kama Mungu anayejifunua katika nafsi tatu. Kwa hiyo Mungu Baba ni nafsi ya kwanza, na nafsi ya pili ni nafsi ya Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo, lakini Mungu ni yule yule, na nafsi ya tatu ni Mungu Roho Mtakatifu. Nafsi hizi tatu katika utendaji wake wa kazi, ukisoma katika Biblia, ukifata Biblia, Mungu alijifunua katika mpango wake wa kushughulika na watu wake na wanadamu. Amejifunua katika sehemu hizo hizo tatu. Yaani ni kama Mungu anashughulika akizifuata zile nafsi zake tatu katika utendaji kazi wa kushughulika na ukombozi wa mwanadamu. Nitoe mfano. Kwa mfano, wakati wa Agano la Kale Mungu alishughulika kama Mungu Baba. Wakati huo Mungu Mwana yupo na Mungu Roho Mtakatifu yupo, lakini unamkuta wakati wa Agano la Kale hutamsikia Yesu anazungumza kama Yesu moja kwa moja, isipokuwa anatabiriwa kama ajaye. Anayetenda kazi wakati ule ni Mungu Baba. Kwa hiyo alijulikana kama Mungu Baba akitenda kazi katika Agano la Kale akiwatumia wafuatao. Agano la Kale Mungu aliwatumia manabii, aliwatumia wafalme, aliwatumia makuhani na wale wanaitwa mababa wa kiroho kama wakina Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu alichagua watu fulani katika Agano la Kale akawatumia kwa ajili ya kusudi lake. Sasa ukiwachukua manabii, manabii ndio walitabiri hata kuja kwa Yesu, ambayo ni nafsi ya pili ya Mungu, yaani Mungu Mwana. Manabii wakatabiri, wakina Isaya. Mambo haya mnayafahamu, yanafundishwa sana nyakati za Christmas kwamba Yesu atazaliwa. Mika akatabiri mpaka mahali atakapozaliwa. Lakini hawa hawa manabii wakatabiri pia kuja kwa Roho Mtakatifu. Nabii Yoeli katika Yoeli sura ya 2 anatabiri juu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Manabii wanazungumza, hizo nafsi mbili hazijaanza utendaji kazi. Mungu anatenda kazi kama Mungu Baba akitumia manabii, akitumia makuhani, akitumia wafalme na wale mababa wa kiroho. Baadaye aliwainua wakina Musa mnao wafahamu na kadhalika. Kwa hiyo Agano la Kale Mungu alitenda kazi kama Mungu Baba akitumia hao niliowataja. Tukaja Agano Jipya. Agano Jipya sasa ni wakati ambapo Mungu Mwana sasa Yesu Kristo amekuja baada ya kutabiriwa. Ninaomba tusome Waebrania, tuanze sasa kufungua Biblia zetu, tuanzie hapo katika Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Taka tumekuja na Biblia, naona watu wana Biblia. Mungu akubariki sana, wafanya vema. Wengine siku hizi wana simu zenye Biblia pia. Kwa hiyo unamuona mtu ana simu nafikiri wewe mbona unaangalia kwenye simu? Ni ana Biblia humo. Bwana asifiwe sana. Waebrania, Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu Katika watu gani? Katika watu gani mlio na Biblia? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii, kama nilivyosema, katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika nani? Katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Zamani zile za mababa alisema nasi kwa manabii. Hawajatajwa hapo wafalme, lakini iko hivyo. Hawajatajwa pale, nimesema na watu gani baada ya wafalme? Makuhani na hata mababa. Lakini ukitaja mababa zetu wamo mle wakina Ibrahimu. Sasa nasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana. Wakati wa Agano la Kale usingemkuta Yesu anasema moja kwa moja, lakini yupo anasubiri wakati wake. Wakati wakasema na hao. Sasa Agano Jipya ndipo Mungu anasema ya kwamba mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, yani Yesu Kristo, aliyemweka kuwa urithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Anaposema kwa yeye aliufanya ulimwengu, mnakumbuka ile Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anapozungumza hapo mwanzo kulikuwepo nani? Neno, naye neno alikuwa kwa nani? Na pasipo yeye hakuna kilichofanya nini? Kilichofanyika. Analirudia sasa katika hiyo Waebrania tuliyoisoma. Kwa hiyo wakati wa Yesu Kristo, Yesu mwenyewe akazungumza, akasema na sisi. Akazaliwa kwanza, akatembea mpaka akaenda msalabani. Na baada ya kazi yake ya hapa msalabani alisema ya kwamba nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Unaona, moja, Agano la Kale amezungumza kama Mungu Baba. Wakati wa Agano Jipya ameanza kusema nasi kupitia mwanaye. Baada ya mwanaye kupaa, anasema ninawaletea juu yenu Roho Mtakatifu. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika ule Utatu Mtakatifu wote wanashughulika na ukombozi wa mwanadamu, lakini katika zamu za utatu katika utendaji. Amen. Na hii ni nzuri sana kuielewa, na ndio maana tunatembea. Ndio maana wanafunzi wakati anataka kuondoka akamwambia, msianze kuhangaika, sitawaacha yatima. Anayekuja naye ni Mungu kamili, yaani Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa, lakini kuna zamu zile za utendaji. Ndio maana wakati kanisa litanyakuliwa wakati wa agano hili jipya, lakini chini ya uangalizi wa Roho Mtakatifu ambaye ndiyo mwangalizi na kiongozi wa kanisa. Yesu Kristo ni kichwa, ndio anaangalia mambo yote, lakini kupitia Roho Mtakatifu. Baada ya kupata huo utangulizi wa ufafanuzi jinsi ambavyo Mungu ametenda kazi na anaendelea kutenda kazi, naomba sasa turudi kwa Roho Mtakatifu sasa kama nafsi ya tatu ya Mungu ambaye ana utendaji kazi unaojitegemea lakini wenye muunganiko katika Utatu Mtakatifu. Jambo la pili sasa, baada ya kujiuliza Roho Mtakatifu ni nani, jibu lake ni kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Twende namba 2. Roho Mtakatifu alikuwepo tangu uumbaji wa Mungu. Tangu ulimwengu unaumbwa, Roho Mtakatifu alikuwepo. Na tukilijua hili au tukijikumbusha hili ni la msingi sana, kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa muunganiko huo wa Utatu Mtakatifu. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa pili, au tukianza wa kwanza hapo, nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo tangu uumbaji wa Mungu, kama nilivyosema katika Utatu Mtakatifu, Yesu alikuwepo kama stadi wa kazi, kama neno, na Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu kamili na alikuwepo katika kazi zote za kiungu zilizotendeka. Twende Ayubu 33 mstari wa 4. Haya ni mafundisho. Kwa hiyo nitawapa mistari ya kutosha ili tusaidie hata baadaye tunaweza hata tukasaidia watu wengine. Ayubu 33 mstari ule wa 4. Biblia inasema, Roho ya Mungu imefanya nini? Mliona Biblia? Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa nini? Hunipa uhai. Hapo anazungumza Roho Mtakatifu ambaye alikuwepo kwenye uumbaji. Na andiko jingine ambalo tunaweza kuongeza ni katika ile Zaburi ya 139 na ule mstari wa 7 na kutelemka, mahali ambapo sasa tunamkuta Roho Mtakatifu katika nafasi hii. Sasa yeye yuko kila mahali. Huwezi kwenda mahali ukajiepusha na Roho Mtakatifu. Yuko kila mahali na ni Mungu kama tunavyoendelea kuona. Zaburi ya 139 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Biblia inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Na ukisoma Agano Jipya, wakati wale watu wa Agano Jipya waliojaribu kumdanganya Roho Mtakatifu, Anania na Safira, andika tu huo mstari, ile Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 4, waliambiwa hivi Anania na Safira wakati wanataka kudanganya, maana walimdanganya Roho Mtakatifu. Inasema hivi, sio mwanadamu mliyemwambia uongo, bali nani? Bali Mungu. Kwa sababu wao walijifanya kama wajanja. Na wakati ule sasa Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi kwa viwango vya juu sana katika kanisa la kwanza. Na ninatamani sana katika kanisa letu la FPCT na makanisa ya Kipentekoste tusiitwe tu wa Pentekoste wa majina, halafu watu wengine hawajajazwa Roho Mtakatifu, hawatembei katika utakatifu. Kwa sababu hapo alijaribu kudanganya, anafikiri ni nyakati zile za kudanganya, halafu Mungu asijue au watumishi wa Mungu wasifunuliwe. Lakini Mungu alikuwa akitenda kazi kwa kiwango cha juu kabisa. Walipojaribu kudanganya hawakuweza, kwa sababu kila kitu kilikuwa wazi. Na Mungu wa mbinguni anataka kutujilia tena. Wangapi wana hamu, wana kiu kuziona hizo nyakati? Na mimi ninajua ya kwamba tupo, Roho Mtakatifu yupo anaendelea, lakini bila shaka kila mtu ana hamu na kuona uwepo wa Roho Mtakatifu. Siku hizi hatusikii hata unabii. Mnaweza kwenda mwaka mzima hamsikii unabii kanisani. Unajiuliza, je, Mungu sasa ameahirisha kuzungumza na sisi miaka hii? Lakini siri yake ni kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu arudi katika kanisa letu la Pentekoste. Tuone karama za Roho Mtakatifu zinafanya kazi. Mambo maovu yanafunuliwa hata kabla watu hawajayafikisha kule wanaotaka kuyafikisha. Watu wa Mungu wanaonyeshwa, Roho Mtakatifu anaonekana. Haleluya! Tunahitaji Pentekoste ya wakati wa kanisa la kwanza. Ilikuwa huwezi kuficha jambo. Sasa ukisoma habari za huyu aliyepata bahati mbaya akadanganya halafu akafa, wakati amekwenda kuzikwa huyu Anania, mke wake hakuwepo. Mnaijua hii habari. Laiti kama angejua mume wake amedondoka kwa sababu ya kudanganya, kuja kinyume na mapatano ya kanisa, alipoulizwa angesema ni kweli, ni kweli. Yaani waliozungumza mitume ni kweli, lakini na yeye akifikiri ya kwamba mitume hawajui na Mungu hajui, Akaanza kuficha. Na yeye wakamwambia tu ya kwamba tazama miguu ya mume wako, walio unaona hizi nyayo hizi wamekwenda kumsitiri mara moja, nao watakusitiri. Siku moja mazishi yakafanyika chapu chapu, vijana wakazika, yani familia moja ikateketea siku moja. Sasa Roho Mtakatifu sio kwamba atatuua, nazungumza yaliyotokea wakati ule. Hebu punga mkono kama unanifuata. Lakini ilikuwa ni hatari sana kuficha ficha mambo. Na sasa hivi tunahangaika sana, wakati mwingine mtu anafanya jambo lisilofaa kabisa, lakini mtamkalisha vikao. Oh, mimi wananisingizia. Nani ameniona? Hata kama hatujakuona ni kweli. Nani ameniona? Leteni mashahidi. Hatuhitaji mashahidi. Roho Mtakatifu yupo. Amen. Jamani, amen. Somo la Roho Mtakatifu nalipenda sana. Penda sana. Ndio uhai wenyewe wa kanisa. Jana nilikuwa nasoma makala fulani zile za zamani. Nilikuwa nimechukua, nimeshiriki kuandika historia ya kanisa letu la FPCT. Sasa jana nilikuwa na maandiko fulani ya Kiswidishi yanaeleza miaka ya nyuma ya hapa Tazengwa. Nikakuta makala moja imeandikwa kwa Kiswidishi ya mwaka 47, wakati mwinjilisti wa kwanza wa kanisa la Tazengwa alipotembelea Sweden na Finland. Na mwinjilisti wa kwanza wa kanisa la Tazengwa mnamfahamu wote, si ndio? Si mnamjua? Kapiga, Harris Kapiga, mwinjilisti wa kwanza wa hapa. Wakati yuko Ulaya kule mwaka 47, ile makala ninayo, nilikuwa naisoma jana, nilikuwa napitia. Akahojiwa na wale watu wa Ulaya kule. Wakati wanazungumza naye, akaanza kuwaambia jinsi Mungu alivyomtoa Kenya, maana alikuwa mwalimu. Alivyomtoa Kenya, akaja akaungana na wamishonari wa kwanza hapa, akawa msaada. Anachokizungumza hapa, anasema kwamba hata kama sikuwa namjua sana Mungu, lakini ninajua hiyo ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Alinileta kaniunganisha hapa. Ninakumbuka mwaka wa 82 tukiwa hapa kwenye Jubilee ya miaka 50, tukiwa hapa. Jukwaa nadhani ilikuwa hapa, conference ilikuwa upande huu, tukiwa na Kapiga bado yupo anatembelea Kafimbo. Alikuwa analala kwenye nyumba moja ilikuwa kule. Kitoka hapa kwenye conference anaenda kulala kule. Akiwa hapa, wale mliokuwepo mwaka 82 tunasherehekea Jubilee ya miaka 50, alishuhudia hapa, alisema kama miti hii ingekuwa inazungumza, Kapiga alisema kila mti ungeuliza ungesema Kapiga aliwahi kuja hapa kuomba. Kapiga alikuja hapa kuomba, kwa sababu anasema hivi, yeye aliomba ajazwe Roho Mtakatifu miaka 3 bila kujazwa Roho Mtakatifu. Alishuhudia akiwa hapa. Anasema nilitamani sana ninene kwa lugha, nikawa ninatoka ninaomba, nimeomba hapa hamna, nimeomba hapa hamna, nimeomba hapa hamna, nimeomba hapa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Kapiga anasema nikajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akashuka juu yangu na utumishi wangu ukabadilika, nikaanza kuona matendo makuu ya Mungu. Alishuhudia hapa. Waliokuja kupiga magoti, ni vizuri sana tuko hapa hapa ilipoanzia kanisa. Waliokuja kupiga magoti hapa kwenye mnara huu wanasema hivi kwenye maelezo yao ya historia, wanasema tulipofika hapo kwenye huo mnara sasa ambapo tumeweka mnara, tulipopiga magoti tukasikia Mungu anatuambia hapa ndipo ambapo nilipachagua kujenga kanisa langu Tanganyika. Wakiwa pale, sauti ya nani? Ya Roho Mtakatifu aliyethibitisha kwamba Douglas na Esther hapa ni sahihi, ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akawaambia hapa ndio penyewe.
Wakati huo ni pori, simba wanaunguruma huko, lakini Roho anasema hapa ndio penyewe. Kazi ya namna hii ukiifuatilia unajua ya kwamba kuna utajiri wa ajabu sana katika kurudi na kuhitaji uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kapiga huyo huyo mwaka 63 akiwa Nairobi, alikuwa anahubiri, sasa alikuwa mwinjilisti, anashuhudia kwenye makala nyingine, ninazo hizo makala hapa. Anaeleza, nilikuwa Nairobi ninahubiri huko kwa Wakenya, Roho Mtakatifu akaniambia ukirudi Tanzania uondoke Tazengwa, uondoke Tazengwa, usiwe mtu wa kwenda unahubiri huko na huko, na kutafutia kituo cha kwenda kufanya kazi mwenyewe. Usiwe mtu wa mara unahubiri hapo, mara unahubiri hapo, mara unahubiri hapo. Makala hiyo ninayo, imeandikwa pale kwa Kiswedish, anashuhudia Kapiga. Alipofika hapa alikuja akawaeleza wamishonari, anasema Mungu amenionyesha kuelekea mashariki mwaka 64. Anaeleza Kapiga mwenyewe, umoyo mwela onolekeja kakuja kiadu. Roho Mtakatifu amenionyesha kuelekea mashariki. Sasa wanamuuliza mashariki wapi? Nitajua nikifika huko, lakini ni mashariki. Kapiga, mwinjilisti wa kwanza wa Tazengwa, aliondoka hapa kwenda kuanzisha kazi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Inaeleza hivi, nimeifurahia sana hiyo, furahia sana hiyo. Inaeleza hivi, alipopanda basi wamefika Iramba. Pale Iramba akafikiri ndio mahali penyewe, akashuka. Aliposhuka Roho akamwambia sio hapa. Sasa basi limeshamuacha, akangoja jingine, akapanda tena. Roho akamwambia sio hapa, endelea. Akapanda tena, akapanda tena jingine. Kadiri walivyoendelea akawa nahisi labda ni hapa, akashuka. Aliposhuka akamwambia sio hapa, Kapiga huyo. Mara ya tatu akapanda basi jingine. Alipopanda lile basi la tatu likafika kama kajioni jioni, likaharibika, likafa lile basi. Watu wakaanza kushuka mle, wakashuka, wakashuka, na yeye akashuka. Waliposhuka, hii ni ajabu sana, kazi za Roho Mtakatifu, acha kabisa. Aliposhuka Kapiga anasema, anasimulia, anasema niliposhuka kagizagiza, nikaona mwanga wa taa mahali kule mbele, ni kama mwendo wa kutembea kama dakika kama labda nusu saa hivi, anaona tu mwanga wa taa. Alipoziona zile taa, Roho Mtakatifu akamwambia hapo kwenye taa hizo. Kumbe ndio Iguguno yenyewe. Sasa mwaka 64 alipokwenda kuanzisha kazi, akatembea kwa miguu akafika sasa mahali pale. Alipofika pale Iguguno, akatafuta mahali pa kufikia, hana pesa, naeleza alikuwa na pesa kidogo, akatafuta kibanda kakulipa. Baada kama ya wiki moja hela zikaisha, akakosa namna ya kujihudumia. Anasimulia hivi, nikapata mtu mmoja tajiri, anamwita tajiri yeye. Yule tajiri alikuwa na kibanda chake cha kuku, kuku wanalala mle. Akamwomba, akamwambia, mimi nimekuja kumtumikia Mungu lakini sina mahali pa kukaa. Yule tajiri wa Iguguno akamwambia, njoo hapa, utakuwa unalala kwenye kibanda cha kuku. Kwa hiyo Kapiga Harris Kapiga, mwinjilisti wa kwanza, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anasema hapa ndio penyewe, lakini mazingira ya kwanza hayaeleweki. Lakini anasema hapa panadunda, hapa nasikia Roho anasema ndio penyewe. Akaingizwa kwenye kibanda cha kuku, akawa analala na kuku, wanamolala kuku ndio Kapiga alilala mle. Akaanza kuhubiri, anatembea na hubiri, anaeleza hivi, alihubiri miezi mitatu, hakuna mtu aliyeokoka. Miezi hii mitatu, lakini analala kwenye kibanda cha kuku. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Roho Mtakatifu, kule mbele nitaeleza, watu walioitwa na Mungu na Roho Mtakatifu hawaangalii mazingira. Leo hii tuna watu ambao wakati mwingine wanasema wanaitwa na Mungu, jambo dogo tu wanapoteza dira.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, haijalishi changamoto unazoweza kukutana nazo, Roho Mtakatifu atatengeneza njia, atapasua. Kapiga kaendelea. Siku moja anasimulia, mzee mmoja akaja kwenye mikutano yake ya watu tu wachache wanakusanyika, akatubu. Mzee mmoja akatubu. Alipotubu yule mzee akamwambia hivi, si unaendelea mkutano? Mimi kesho siji, lakini kuna kijana wangu namtuma hapa, atakuja atatubu. Ya, sasa sijui alienda kumlazimisha au hakumlazimisha, lakini kweli kesho yake yule kijana akaja akatubu. Aliyesema baba yake kwamba atakuja tubu, akaja akatubu. Alipotubu yule ndio akapata akapiga akapata sasa kampani ya mtu wa pili, kijana mmoja. Wakaanza sasa wanaendelea na kazi ya Mungu mpaka Iguguno ikawa kanisa kubwa sana. Lakini aliondokaje hapa? Akiwa Kenya, Nairobi, Roho Mtakatifu akamwambia, ukirudi Tazengwa hutabaki pale, utaelekea mashariki kwenda kunitumikia, na hutakuwa mtu wa kutembea huko na huko, maana alikuwa anatembea, anaenda anahubiri huko. Utakuwa na mahali pako penyewe, utaimarisha kazi. Nazungumza habari za Roho Mtakatifu. Wangapi zinawabariki? Kanisa la Pentekoste, kanisa la FPCT, tunahitaji sauti ya Roho Mtakatifu kwa upya. Tumsikie akituongoza, tumsikie akituelekeza, ili asubuhi tumefundishwa na askofu wetu mkuu kuzijua njia za Mungu, na humo ndio mwa kupita. Haleluya! Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi. Nikiendelea mbele, nataka nizungumze kidogo, nigusie ili nipunguze package hii ambayo ninayo. Nataka nizungumze kwa muhtasari haraka haraka kazi za Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale. Nizitaje hata chache tu, alafu nitaishia hapo. Kazi za Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale. Kama unaweza kusikiliza kwa makini, sikiliza vizuri kwa makini. Kama unaweza ukaandika, maana sitasubiri sana, muda umeshakwenda tayari. Sasa hivi ni saa 7:01. Nataka tu niongeze kama dakika 10 hivi tumalize ili tukajiandae. Kazi ya kwanza, kazi za Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale. Kazi ya kwanza, alihusika katika uumbaji. Alihusika katika uumbaji. Hiyo ni kazi namba 1 kabisa. Lakini jambo la pili ambalo liko wazi kabisa ni kutoa unabii na maono. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale, kutoa unabii. Wale manabii walioshukiwa na Roho wa Mungu aliwajilia, walitoa unabii na maono. Maono yoyote na unabii uliotolewa Agano la Kale na manabii mbalimbali mnaowafahamu, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ezekieli sura ile ya 2 na mstari wa 2, tunaweza kuchukua mistari michache iwakilishe mingine. Ezekieli 2:2. Ezekieli 2:2 inasema hivi: naye aliposema nami, Roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Anasema naye aliposema nami, Roho kaniingia. Mungu alimfunulia Ezekieli mambo makubwa tunayoyafahamu, ambayo tumeyasoma na mengine ni vigumu hata kuyaelewa, lakini hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ukienda Ezekieli hiyo hiyo sura ya 8 na mstari wa 3, Ezekieli 8 mstari wa 3. Nachukua kama mifano tu ya mistari michache. Anasema naye akanyoosha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu, nayo Roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, akanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia Ua wa ndani uelekao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu. Roho wa Mungu anamnyanyua yeye, hayuko Yerusalemu, lakini anamchukua kwa maono, anamwonyesha vitu vilivyoko katika Yerusalemu. Na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tumesikia jinsi ambavyo Mungu amewafunulia mambo, wewe hauko huko, lakini Roho anakuonyesha mambo ya mkoa mwingine. Hiyo ni kazi ya watumishi wa Mungu waliojaa Roho Mtakatifu. Na kutembea katika utumishi bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, naomba wenzangu tukubaliane ya kwamba tumekaukiwa. Tunahitaji maji yaliyo hai, tunahitaji nguvu ya Mungu. Mungu ana utajiri sana katika Roho wake Mtakatifu, na watoto wake wakitembea kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu, vitu vingine ambavyo hatuvijui Roho Mtakatifu ataviweka wazi. Amen. Jamani, amen. Natamani conference hii Roho wa Bwana ashuke tena katikati yetu, na wale walio na kiu atashuka hapo. Nakwambia hapa kwenye miti hii yuko tayari kushuka. Wale wenye kiu, kuna watu hapa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Utajazwa, utajazwa Roho Mtakatifu. Endelea kuwa na kiu, endelea kuwa na hamu. Ukisoma Ezekieli tena hiyo hiyo 11, Ezekieli 11 mstari wa kwanza pale, Biblia inasema, Ezekieli 11 mstari wa kwanza, tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana, iko elekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao nini? Mlio na Biblia, watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kuwa na macho kuwatambua hata wataabishaji. Ezekieli anachukuliwa katika maono mpaka kwenye lango, mpaka anawaona watu ambao wanatunga maovu juu ya mji ule. Hiyo ni kazi ya nani, watakatifu tulioko hapa? Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hakuna hila itasimama mbele ya watu waliojaa Roho wa Mungu. Silaha kubwa za yule adui anazojaribu kuleta udanganyifu na nini, kanisa la Mungu likiwa macho, uovu tutauona hata kabla haujaingia. Jamani, wangapi wanatamani? Wangapi wanatamani? Nimesema katika conference tukubaliane na askofu wetu mkuu yuko hapa, atatuombea. Tunahitaji mvua ya Roho Mtakatifu, tunahitaji macho ya rohoni. Kanisa la FPCT turudishiwe macho ya kuona vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hiyo ndio ahadi ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Aliwaambia watapokea nguvu, na katika Roho Mtakatifu kuna utajiri. Nimalizie katika pointi hiyo na kitabu cha Hesabu sura ile ya 11 mstari wa 25. Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ile ya 11 na ule mstari wa 25. Biblia inasema, tuanze na 23, lakini lengo ni 25. Hesabu 11 23 mpaka 25. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona ya kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana. Akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema.
Mstari wa 25 ambao ndio lengo. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena, au kabla ya hapo hawakuwa na uwezo wa kutabiri. Wakati Mungu anampa wasaidizi, Musa amelemewa na kazi. Ili waweze kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi, Mungu alichukua sehemu ya roho iliyokuwa juu ya nani? Ya Musa, akawagawia wale watu ili wafanye kazi ya Mungu kwa ufanisi. Kwa hiyo hata wakati wa Agano la Kale, ingawa hawakujazwa na kunena kwa lugha, waliotumika madhabahuni pa Bwana walipata neema ya kushukiwa na huyo Roho wa Mungu ili watende kazi ya Mungu sawa sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Huwezi kukwepa kama unataka kutembea katika viwango vya juu vya utumishi kama Mkristo wa kawaida, lazima ujae Roho. Jana tulifundishwa na askofu wetu mkuu, lazima tujae Yesu, yani tumnywe Yesu. Wangapi walikuwepo jana mchana? Shida wengine, yani lazima tumnywe Yesu. Na mimi naongezea leo, lazima tumnywe Roho Mtakatifu. Hiyo combination hiyo hatari sana. Watu wa magharibi wanasema, akitaka kusema jambo zuri sana anasema hatari sana. Lazima tujae, lazima tujae. Kwa hiyo hawa ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi, ili wafanye kile ambacho Mungu amekusudia, sehemu ya Roho ilishuka juu yao. Bwana asifiwe. Nimalizie kipengele kingine hapo cha kazi za Roho Mtakatifu. Nikimalizia hicho basi tutaishia hapo. Jambo la tatu ambalo ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale. Kwanza tumesema alihusika katika uumbaji. Pili, kutoa unabii na maono. Tatu, utoaji wa maarifa na ujuzi. Utoaji wa maarifa na ujuzi. Yaani Roho Mtakatifu alishuka kwa watu ili wape maarifa na ujuzi wa kufanya mambo mbalimbali katika ufalme wa Mungu. Na mfano tunaupata katika Kutoka sura ya 31 mstari wa 20, mstari wa pili mpaka wa 5. Kutoka sura ya 31, na hapo ndio tutakuwa tunamalizia. 31 sura ya kitabu cha Kutoka mstari wa pili mpaka wa 5. Inasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza nini? Nimemjaza nini? Katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Mstari wa 4, ili abuni kazi za ustadi. Ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito vya kutiwa mahali pa kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Hii nayo ilihitaji ujuzi unaopitiliza wa kimungu. Kumbe Mungu anaweza akamjaza mtu maarifa, akamjaza ujuzi wa kubuni vitu, ukaanza kubuni. Wamama mpo? Hebu wamama mpunge mkono. Mungu akakujaza roho wa kubuni mitindo ya mavazi ya wakina mama kwa mfano, ambayo hajawahi kushonwa. Bwana asifiwe. Jamani, jamani, Bwana asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu sio tu kwamba anawashukia wahubiri wa Injili ili mambo makubwa yatokea. Hapana, anaweza kuweka ujuzi ndani yako ukabuni vitu ambavyo havijawahi kubuniwa. Watu wakashangaa, hii imetoka wapi? Imetoka Amerika. Ah, hii atazengwa, hii imedisainiwa kwa sababu Roho Mtakatifu ameweka ubunifu ndani yako. Sasa huyu jamaa yeye aliitwa kwa ufundi tu. Wakitaka tu kufanya jambo wanamwambia, Musa anawaambia nendeni kwa Bezaleli, nendeni pale mkamweleze.
Ukifika unamweleza tunataka kufanya jambo hili na hili, tunataka kufanya liwe la namna gani? Wewe ukishamweleza tu iweje, yeye tayari ameshachora na ramani, anasimamia. Hebu tumshangilie Yesu. Kanisa la FPCT linahitaji kujazwa maarifa na ujuzi wa kila namna, na hiyo Roho Mtakatifu anaweza kaifanya. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni kujenga. Bii yake katika utoaji wa maarifa ni usimamizi katika serikali. Usimamizi katika serikali. Hii nitakupa tu mistari, utakwenda kusoma mwenyewe. Usimamizi katika serikali, unakuta habari za Yusufu sasa. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38 mpaka ule wa 44. Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka 44. Hapo namkuta Yusufu ambaye alitoka gerezani kwa miujiza ya Mungu. Na alitoka gerezani kwa sababu moja, roho ya maarifa, roho ya Mungu ilikuwa ndani yake. Watu wamechanganyikiwa, mfalme amechanganyikiwa, ameota ndoto, hakuna wa kufumbua hiyo ndoto. Wanasema mzee usihangaike, kuna kafungwa humu. Kametafsiri ndoto za jamaa wawili hapa juzi juzi, zote zimetimia. Kwa nini kasiitwa hako? Akaitwa nani? Yusufu. Yusufu wakamchukua, wakampeleka saluni, akatengeneza nywele zake, halafu akaingia ikulu. Sifa yake amejaa roho wa Mungu. Ndiyo sifa ya Yusufu. Alipoingia ikulu, mfalme anasema nasikia sikia wewe unaweza kutufumbulia jambo hili. Akamwambia sio mimi, Mungu. Haleluya. Sema Mungu atatoa jawabu. Baada ya hapo akatafsiri ile ndoto. Wakati anaeleza ni nini kitatokea na ufumbuzi wake, mfalme akadakiza asema, unataka tutafute tena mtu mwingine wa kusimamia haya mambo? Si ni wewe mwenyewe utasimamia haya mambo? Anaambiwa Yusufu, kutoka gerezani kwenda kuwa waziri mkuu. Nini cha zaidi? Roho wa Bwana amejaa ndani ya kijana mdogo wa Kiyahudi. Haleluya! Na wangefuatilia uraia wangekuta mnataka kumweka mbona uraia sio wako, watasahau hata uraia Mungu akikuinua. Maana hakuwa raia wa kule, alikuwa mtumwa, alikuwa Misri huko. Na huyo ni mtu wa Israeli. Mnaweka waziri mkuu wa taifa jingine, potelea mbali. Ninyi mlikaa hapa hamfumbui matatizo ya mfalme. Amekuja mtu wa Mungu mwenye roho wa Mungu, haijalishi taifa lake, sisi tunataka nchi ikae salama. Huyu ndiye waziri mkuu. Haleluya! Wangapi mnanielewa? Roho wa Mungu tunamhitaji. Kanisa la FPCT tunahitaji roho tena na tena, tujae ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Hata kama ni usimamizi wa serikalini, tunahitaji maarifa ya kimungu.